Mimi ambao unasikiliza ni Baraka One TV, ikiwa majira ya saa 9 sasa Afrika Kati, 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye nikurushia haya matangazo all the way from DRC. Siko peke yangu kama unavyojua, ni kipindi cha habari pamoja na maelezo. Niko na Roger Seko Rafael, karibu sana.
Jambo sana na shukran tena kwenye kipindi cha habari na maelezo kupitia Baraka One TV, ambapo tuzungumza sana mengi sana ambayo yanaendelea katika nchi ya DRC.
Yeah, DRC ina mambo mengi na Pia Uvira pia ina mambo mengi sana.
Sana. Kila siku habari zinakuwa zipo nyingi.
Jana usiku kulikuwa kuna rasharasha za risasi. Hebu tuambie kidogo nini kilitokea jana usiku?
Ndio, ilikuwa ni mzingo wa risasi ambao umeleta pressure kwa raia wengi sana. Ilikuwa ni vutano ambayo ilikuwa ya wazalendo wa kundi la Nyerere, ambapo walikuwa hawakuelewana kwa masemi, niseme hivyo, na wazalendo wa kundi la Makanika ambaye alikuwa zamani
Obserance wa Nyerere.
wa Nyerere. Lakini sasa unajua chuki ikawa inabakia tu rohoni ya kusema kwamba huyu alitutoka, huyu alitutoka, na wakati wakikutana wanaanza tena maneno. Na wakati wanalianzisha hivyo hawana lao fimbo, fimbo lao ni bunduki. Ndio wanapiga mbili za kushtua kwanza raia ili walianzishe la kwao, lakini ilikuwa tu ni vurugu sitofahamu, lakini situation ilirudia kalme tu baada ya saa 1:30 na raia wakarudia katika kazi zao na hali ikakuwa tulivu.
Hiyo ndio nafasi ambayo pia wanaiprofitaka watu wa M23 kusema kwamba Uvira wazalendo wako wananyanyasa raia, wako wanapiga risasi hovyo, wako wanasumbua. Na mimi nakumbuka wakati wa nani wa yeye Makanika kuweza kufungua kundi lake, aliambiwa kwamba licha ya kusema unajitenga, ushakuwa, usitafute bifu kule kwenye ulitoka.
Ndio.
Ambia watu wako wasitie bifu na wale ambao waliachana nao kule. Lakini mimi sikuelewa sometimes kwa nini wazalendo baadhi wanakuwa hawa si kitu kuelewa kwamba bunduki inatumika hivi, risasi inatakiwa ilindwe hivi, lakini wanapiga sasa ovyo tu bila kuwa na. Sasa ni formation ya havana ama ile leader akiwa hovyo basi wote wanakuwa yuko hovyo.
Hiyo ni kusema kwamba wanakosa nidhamu, na swala la bunduki, kutumikisha bunduki ina mafunzo yao. Lakini nimependelea, kuna sehemu moja ambayo nimetembelea, sehemu ya wazalendo, ambapo mbele uchukue bunduki wanakupa kwanza mwezi mzima na mti. Uchunge vizuri, na ikiwa utauchunga vizuri, yani hapo utaweza kuchunga vizuri bunduki. Na bunduki ni moto. Na isitoshe bunduki haijawahi kuzala mzima. Ikishatoka lazima itende resible, na ile mlio tu nalia na tayari ushafikia muhusika. Na ile natumana kwamba wakati tu kutakuwa tufujo yoyote, na kutosha wakati una mtu anakunywa pombe anapoteza equilibre, na mojawapo hii inakuwa ni tabia mojawapo ambayo kila wakati viongozi wao wanakuwa wanatoa mashauri kwa wazalendo kwamba itakiwi kuwa na kunywa pombe na wakati uko na bunduki. Na unajua kwamba wewe ni mtu mwenye kuwa na hasira za karibu. Na wakati ikiwa hivyo mkutanisha hawataelewana kwa misemo, na hakuna mtu atasema ajishushe mbele ya mwenzake, kwa sababu kila mtu ataonyesha kwamba hawezi kuniambia kitu kwa sababu bunduki unayo na mimi niko nayo.
Kwa hiyo
tunakuwa tu kama vile tuko mjenge.
Mafunzo nizamu ya kwa baadhi ya wazalendo ni problemu sana. Ni problemu sana sana sana. Okay. Nafikiri tuachane na hilo swala. Sasa FARDC ilifanya makubwa kwa kushambulia kiwanda cha madini cha Twangiza huko maeneo ya Shabunda, na hivyo hasara kubwa sana ikaenda kwa upande wa M23. Pia Nairobi kumefanyika platform mpya. Kabila ametengeneza kikosi kipya, platform mpya ya kisiasa ambayo wanasema itakuja kupindua nchi. Na pia M23 wameua watu 39 huko tarafa, huko Kivu ya Kaskazini, na FARDC inasema haitavumilia hili swala kuliona hivyo hivyo. Na pia kikao ambacho kilifanyika Kigali, Paul Kagame na watu wa M23 anataka kuondoa majeshi yake Kongo, lakini inabidi sasa M23 wajibebe, wajue jinsi watajitengeneza wenyewe. Tuanze na hili swala ya mashambulizi ya FARDC kwa kiwanda cha madini cha M23 kwa maeneo ya Shabunda.
Ili niseme kwamba upande wangu nitoshe pongezi sana kwa hili ambalo jeshi la taifa FARDC inakuwa ikifanya siku baada ya siku, kwa sababu ukiangalia site yenyewe Twangiza inakuwa na madhahabu na madini mengi sana ambayo inakuwa na ravitailler jeshi la magaidi wa M23 na inawasaidia kujiongeza kipesa. Na hiyo pia sio kwamba inatumika kwamba kwa kusaidia M23 tu, na inasaidia vile vile nchi ya Rwanda ambaye ni aggressor ambaye anaagresia nchi ya Kongo. Na hili niseme kwamba vision na politiki ambayo inatumikishiwa na jeshi la taifa FARDC ni nzuri sana, kwa sababu ikiwa kama uwazi na una bunifu sana utaelewa nini wako wanafanya. Lakini hili baada tu ya kipigo hicho cha Potwangiza kulitoka communique officiel ya M23 inasema kwamba FARDC iko na keuka maagizo ya mikataba ambao wako na saini ya CCLF ambao wako na saini huko Doha.
Ya CCLF.
Na hii inaonyesha kwamba hata kama wako kwenye mazungumzo, lakini ulinzi wa nchi unatakiwa kufuatana na kipengele cha 63 na 64 ya katiba ya nchi ambayo inazungumza kwamba kila mkongomani yote ana haki ya kulinda nchi yake na menasi yote ambayo inatokana ndani ama nje.
C'est comme si M23 kwa façon moja wako wanataka kujisahau, kutaka kujengesha kwamba na wao ni État fédéral.
Ndiyo.
C'est comme si wanaweza sasa na wenyewe kugérer vitu, wanaweza kuinterdire vitu, kufanya hivi. Koma rébellion itaitaka serikali iache kupiga, iache kushambulia.
Niseme kwamba hii kwao wako wanadhani kwamba itakuwa ni masuala ambayo baada ya hapo itakuwa imemalizika hivyo hivyo na wataendelea kuchukua ile maeneo. Lakini naona kwamba jeshi la FARDC ile vichapo ambao wanapiga vitakatifu hivyo vya kupiga mabomu za moto inakuwa inasaidia, kwa sababu ukiangalia mapambano maeneo yote ambayo wanakuwa kushikilia hiyo jeshi la anga likipiga inalunguza kweli. Basi uniambie hiyo site miniatwangiza hiyo ambayo ilikuwa inawasaidia imeshalungula na wamefunika. Niseme kwamba itawagharimu tena kitu cha miezi ya kutosha ama hata mwaka mzima ili wafike tena sehemu ambapo walikuwa wakitolea madini.
Wamefunika kabisa ili kuweza kuirehabilitate. Lakini FARDC siku hizi kama wamebadilika hivi, wanakuwa moto sana, wanashambulia sana, wanapiga sana.
Ndiyo niseme kwamba morale inaisha kuwa au top zenith ya kusaidia nchi na kuona kwamba inatakiwa tukamatie vita hiyo serie, na ndio maana surprise inakuja msiku za usoni hivi ambapo tuna matumaini kwamba eneo lote ambayo M23 ipo itakuwa imekimbizwa, kwa sababu site hiyo ya Twangiza sio site yenyewe tu ambayo imeshapigwa na mabomu hizo za moto, ni masite mengi sana. Na ukiangalia hata maeneo huko ya nyanja za juu vile vile jeshi la FARDC lipiga tena maeneo kabisa ya kutosha na kulunguza, lakini communique zao za M23 kunasema kwamba FARDC kunavamia raia, inaua sehemu, inapiga sehemu ambapo raia wanakufa wengi sana.
Raia.
Lakini hii ni kuonesha kwamba wakati kidawa imefika sehemu yake lazima reaction iwe.
Kwa hiyo kukuna lazima ucheke.
Ndio. Na ndio maana kwao perte inakuwa inaonekana kila siku, wanakuwa wanapoteza watu kila siku. Na hii inaanza kuonyesha kwamba kwao wanataka kuonesha kwamba tu privilege kwanza mazungumzo ya Doha kuliko kupigana hivi ambako wanapiga mabomu za moto nini na nini na nini, kwa sababu ndio guerre médiatique walishashindwa, kwa sababu media zilionekana za kutosha kwamba za jimbo la Kivu Kusini zili contrecarrer ile information ya kusema kwamba walisha kwa fasi fulani na raia wanaanza kimbia kupitia woga.
Swala wanaishiwa nguvu. Za mingi sana.
Hiyo ikaonyesha kwamba kwao wanashindwa kwa kiwango kimoja hivi, kwa sababu guerre médiatique Wakongomani, media za Kongo inatakiwa serikali na vile vile wapongeze, kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu kwao waliona kwamba media ni kipaumbele cha kuonesha kwamba information tuisirkile ya kuleta woga, kwa sababu ukiangalia tu hapa mwezi wa pili wakati fujo ilikuwa vurugu ndogo ilikuwa Uvira, guerre médiatique ilikuwa sema kwamba M23 inatafuta kamata Uvira hivi punde.
Ndio.
Raia wenye woga na kuona jinsi M23 kuna ua watu walienda wengi sana Burundi, Tanzania, wengine mpaka hivyo walienda Malawi na wengine washafika South Africa kwa kukimbia.
Zamani sana.
Lakini wale ambao wana roho ya kusema kwamba wanapenda nchi, hatuna nchi nyingine zaidi ya Kongo, wakasalia.
Tulibakia.
Na hiyo kaonesha kwamba media za Kongo zingine zote zikakamatia hivi vitu serie na kuonesha kwamba M23 katumikisha gari mediatique. Haitakiwi watu kukubaliana na hayo, isikie mambo ambayo yanaeleweka, na M23 haitakamata sehemu nyingine isipokuwa hiyo sehemu ambayo wako nayo.
Okay.
Na nadhani hata vile vile kwa habari zetu zilizopita, siku zilizopita hapa juzi, kiongozi wa RAD ambaye ni Alexi alikuwa amehakikisha ye mwenyewe kupitia kinywa chake mwenyewe kwamba kuna vijiji vinne ambavyo tayari wazalendo wameshakamata, kwa sababu mapambano ya kufanyika chini chini ya kikomando kabisa.
Yani yanaendelea, Ndio.
Na mapigano bado yanaendelea, mapigano bado yanaendelea. Hiki tuko tunasema hapa hivi axe ya Nyangezi kule moto unaendelea, Kabare moto bado unazidi kuendelea.
Kuna washwa moto.
Kwa hiyo tuko vizuri sana. Vizuri sana. Tukiachana na hili swala la FARDC kuendelea kufanya vizuri, swala la Nairobi. Kabila Hippolyte Kanambe Baba Sifa, mzee wa mandevu, wamekutana kule na baadhi ya wanasiasa wengine, nafikiri majina yao uko nayo pale.
Ndio, niko nayo kabisa majina yao.
Majina ya wanasiasa, na wakaenda wakatengeneza muundo mpya, platform mpya ya kisiasa. Kwa hiyo tuseme ile FCC inakufa.
Ndio.
FCC inakufa, wanatengeneza muundo mpya. Hebu tupatie dondoo mbili tatu za nini kilifanyika, walikutana nani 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 na walifanya nini na walikuja na declaration gani final?
Niseme kwamba kwa upande wangu sio kitu kipya hili kucreate, ni kitu kipya kwa sababu ya context ambayo tuko kwa sasa. Lakini platform hii ambayo imekuja kwa jina la Sauvons la République Démocratique du Congo iliwahi kuja kupitia hiyo jina mu 2005 na ikaja mu 2014 kupitia Martin Fayulu, ambao walikuja vile vile na jina ambayo walisema kwamba Sauvons la République Démocratique du Congo en danger. Ndio yenye ukiangalia hata kwenye linki ambayo wanaposti ya hao wa chama cha kisiasa cha ACD wako na hiyo information depuis 2024.
ACD.
Sasa Kabila kaona acha niangalie nirudishe ile jina tena, ni ya muhimu kwa wakati huu. Lakini swali kama watafiti sisi watangazaji, je, utasove raia ambao umeshaua ama ni kuwaponesha kidogo?
No.
Au yasove? Kwa sababu ukiangalia Kabila ndio kiongozi wa M23, tena anakuja tena kwa jina lingine. Alikuwa kiongozi wa PPRD, anatoka anafungula AFC M23, anatoka anafungula Sauvons la République Démocratique du Congo.
Congo.
Hii inaonyesha kwamba anashindwa kwa hali moja wapo, lakini aliitisha hiyo kongamano Nairobi, ambapo kulikuwa sura nyingi sana za wapinzani wa kisiasa wa Kongo walikuwa wanaitishwa kwenye mazungumzo hayo na kongamano, lakini wamoja wa kufika. Wamoja wapo wenyewe wa kufika ni kama Martin Fayulu, mwenye kufika ni Moise Katumbi, lakini kuko wengine ambao ni figiri moja wapo hazikufika, kama vile wale ambao waliofika majina yao ni kama kuna kuwa Honorable Matumo, ni mfanya siasa mpinzani mmoja wapo wa kisiasa nchini Kongo, hana nguvu zaidi na kwanza asikiki sana.
Huyo hana nguvu, hana influence yoyote Mkongo.
Kuna kuwa Frank Diongo, ndio Frank Diongo.
Mwingine huyo na mwingine kiwelewele, haeleweki.
Kuna kuwa Theophile Mbemba Mfundu. Ukiangalia Theophile Mbemba Mfundu ni chama aliwahi kuonekana kwenye election ya 2023 ya urais, ndio. Na vile vile kuna kuwa Jean-Claude Vuemba,
Vuemba naye hana nguvu, hawezi fight pale fasi.
ndio. Vile vile kulikuwa Albert Mukulubundu, ndio, naye ni mfanya siasa ambaye hana nguvu, hana umaarufu, Albert Mukulubundu haya kuwa
Mkulu Honorable Kolo Bora yuko pale. Alibakia Kinshasa.
yeye alibaki Kinshasa. Na vile vile kulikuwa Filia Chipasa Kaindo, kulikuwa Tarsise Losekei, kulikuwa Seth Kikuni, huyo kabisa jina yake inasikika kidogo,
Bo Seth Kikuni jina lake linasikika kidogo kwa baada ya yeye kuungana na Moise Katumbi kwenye huu uchaguzi uliopita, na ndo akaanza kuonekana kwa mitingi ya watu, lakini yeye mwenyewe kama Seth Kikuni asimame hivi hakuna hata mwenye anamkumbuka MRDC.
ndio njoo akaonekana.
Kwa hiyo wote hao hawana nguvu.
Kulikuwa vile vile Lubaya Claude Andre na Mwika Banza Michel. Kulikuwa vile vile Matata Mponyo Mapo ambaye ni kiongozi wa chama cha kisiasa cha LGD, na vile vile Raimo Chibanda.
LGD huyo kidogo ndo anajulikana, na Raymond Chibanda.
Lakini muwote hapo figiri ambayo inajulikana sana Matata Mponyo Mapo ambaye
Raymond Chibanda aliwahi kuwa delege wa chef de l'etat wakati wa processes za Nairobi zinaanza.
ndio zinaanza, ndio, lakini hapa anakuja kumtoka pia, anamtoka ama aliona supu hajakuwa nzuri akaona mtoke
Ushaelewa? Leo nchi si bali mtoaga, baliweza kumtoa ile nafasi baada ya kuonekana kwamba alikuwa iko naenda kuwakilisha Kongo, lakini iko na collaborate na M23 chini chini.
na M23.
Yeah. Kwa hiyo wakamtupa nje. Sasa anaenda kujionyesha officially. Yeah.
Huko Nairobi mazungumzo yalifanyika, wakasaini vikaratasi vyao ambavyo vilikuwa vya muhimu kwa upande wao, na vile vile wakati wa mazungumzo hayo kulikuwepo kabisa, lakini walianza kwanza kuzungumza Kuonesha kwamba ile sanction ya peine de mort ambayo Rais Joseph Kabila alipata kupitia korti kuu ya kijeshi ya nchi ya Kongo ilikuwa haina umuhimu kwa upande wao, Na wakasema kwamba hawareconnaître hiyo, na ndio maana kwa upande wao watafanya yao ambayo inawahusu.
Wao walirejeter. Walifanyia Nairobi.
Na kikaratasi tumekipata cha mazungumzo yote waliofanya huko Nairobi.
Wailete mkongo sasa.
Ndio.
Wakie mkongo wese tunarudia.
Huenda kama wale ambao ni wasikilizaji wetu wa Baraka One TV wataturuhusu tuisome kidogo, Tusome kidogo kwa sababu ilikuwa ni karatasi ilikuwa inaandikwa katika lugha ya Kifaransa.
Soma kidogo. Soma, soma.
Résolution numéro 001 du conclave des forces politiques et sociales sur l'avenir du Congo relative à la décision de condamnation à mort du président honoraire de la République démocratique du Congo. Ndio titre hiyo ilikuwa kubwa kabisa.
Titre kwanza burefu.
Wakaandika chini. La conclave des forces politiques et sociales sur l'avenir du Congo vit la constitution du 18 février 2006 telle que modifiée à ce jour. Considérant la procédure irrégulière de la levée des immunités menée par l'auditorat général et le Sénat de la République. Vu la décision de la haute cour militaire intervenue au terme d'un procès unique et contraire au principe universel d'un procès équitable, considérant les dangers et l'exacerbation des menaces à la cohésion nationale, vu les engagements internationaux de la République.
Twende polepole.
Ndiyo.
Unasoma huku unaitafsiria ili watu wengine waelewe.
Ndiyo. Yani nianzie tena kwa mwanzo.
Tafsiri sasa ile hiyo ambayo umeshasoma mpaka hapo. Kwa kifupi tu inasema nini?
Ndiyo. Niseme kwamba inasema hivi. La conclave.
Sio neno kwa neno.
Ndiyo. Inasema hivi.
Yote hapo inasema nini?
Kufuatana conclave, niseme kongamano hili la nguvu la kisiasa, force politique sociale, ya kuangalia
Kongamano ya Ya kijamii.
L'avenir du Congo, maanake yale ambayo yatakayokuja, ujio wa Congo, kufuatana na katiba ya nchi ya tariki 18 Februari mwaka 2006.
Ujio wa Kongo.
Hawa jamani hatari, wakasoma kabisa na katiba ya nchi tel que modifié à ce jour, hata kufuatana jinsi imebadilishwa kwa siku hizi.
Mareferences za mingi zipo.
Considérant wakasema kwamba ile procédure yenye ilifanyika Kinshasa ya kumhukumu Joseph Kabila Hippolyte Kanambe, wanasema kwamba ilikuwa ni procédure yenye iko irrégulière yenye ilifanya kumlever maimmunité zake
kinyume na sheria.
Ndiyo, ilikuwa haina uhakika kufuatana na auditorat général na vile vile Sénat ya nchi. Considérant les dangers, bakaconsidérer kwamba danger inaweza ikaja juu ya cohésion, maridhiano ya pamoja. Na wakasema vile engagement internationaux, wakasema kufuatana si jinsi ambayo tunajituma kujiengager ku niveau ya international, ya kitaifa vile vile ya kimataifa, ili kuleta haki kwa wote, droits humains, na vile vile kwa upande wa maprocessus ya kutosha ile mapeine de mort. Wanakuwa wanasema tena hawataki, wanapenda watoshe ile maprocessus ya peine de mort.
Peine de mort.
Vile vile wakasema rejet de l'arrêt, wakasema kama hawataki ile maamuzi ya korti kuu ya kijeshi ambayo ilimcondamner à mort Joseph Kabila na ambaye ni rais wa zamani wa nchi. Wakasema wanaconsidérer kama ile décision yao ilikuwa haina nafasi yote kufuatana na katiba ya nchi na vile vile na kufuatana na haki ya rais wote ambaye anaweza kuwa rais wa zamani kama vile sénateur na mainstitutions za Congo. Hiyo ikawa ni karatasi mojawapo ya mwanzo ambayo ilikuwa ya kuonesha kwanza Kabila kwanza alikuwa anataka aoneshe kwamba yuko wa opposants wamoja wanamsapoti na wako upande wake, kwamba hii peine de mort yenye walifanya Kongo ilikuwa haina uhakika, kwa sababu angefanya yeye mwenyewe kufanya lancement ya hii platform ingekuwa haina mzito kama vile hakuwa accompagné na bapoliticien. Na hii ni karatasi mojawapo, lakini yengine hawakuiposti kwenye mitandao juu angeona kwamba kuna kwa masiri ambayo ziko ndani, lakini hii ndio waliwao wameposti, na wale wote ambao tuliowataja walisinyia hapa Kila mtu akasinye. Les participants au conclave walikuwa Bienvenu Matumona wa shirika la kiraia, ndio kulikuwa Frank Diongo wa MRC, ni chama cha kisiasa, kulikuwa Theophile Mbemba wa chama cha kisiasa cha AAP, kulikuwa Jean-Claude Vuemba Abuba, wa ABMPCR, kulikuwa Albert Mukulubundu wa FDA.
Yaani wale wote ambao umewataja pale ndio walisaini pale.
Ndio wale wote kabisa.
Sasa huoni kama hiyo mambo yenye wanafanya pale, walifanya mambo ya kijinga sana na mambo ya kitoto kwa sababu kila nchi kwa mradhi, kila nchi ili kuweza kupata nchi yenye ikuwa imara inabidi sheria ifanye kazi.
sana sana kabisa, Ndio.
Sasa tukisema etat de droit, tunatafuta development ya nchi bila kuwa condamnation, unafikiri nchi itaendelea?
Hapana, haiwezi endelea.
Tukisema hivi tuchukue regime ya Kabila depuis wanze kudiriger nchi mpaka sibarikia toka, hakuna hata mtu mmoja mwenye anastahili kuwa condamné kabisa.
Wanastahili wako kwa sababu wengi waliiba pesa ya umma.
Regime ya Kabila ndipo walianza hadi waishi, hakuna mwenye anastahili kuwa condamné kabisa. Mamiradi yote yenye serikali ilikuwa inainisia franga zinakuliwa, mamauaji, mamassacre, manini, madétournement, tusa hivi vyote tu vipite hivi hivi na persi. Kwa hiyo walifanya jambo la kipuuzi na Wakongomani wenyewe ndo bajiji.
Ndio.
Na nafikiri kwamba hakuna Mkongomani hata mmoja mwenye alisapoti hilo swala ambalo lilifanyika huko Nairobi. Una nini cha kumalizia pale?
Hata vile vile viongozi wa moja wa kidini wa huko Kinshasa waliyazungumza maneno hayo, wakasema kwamba hii ndio wanaitaka plagia. Kwa upande wetu watangazaji ndio tunaelewa hiyo neno zaidi. Plagia yani ni kufanya copier coller, unatosha maneno ya hapo unayaleta huko, ndio ile. Yani Joseph Kabila hana tena mawazo ya kucreate kitu ambacho kinaweza kusaidia Kongo ya kesho, na kwa sababu ameshakuwa ndani ya pende mo, yani unaweza kumkamata siku ni siku tu wanambeba.
basi Ni
Akafanya copier coller, yani aliwaza yale yote ya zamani yenyewe wapoza wake walifanya wafayulu, akaona cha ailete tena. Che, wewe utakuwa lakini wafanya siasa niseme kwamba wana yao kweli. Wewe utasema nini mbele ya raia wakati kwanza uliua raia wako?
Uliongoza nchi miaka 18.
18 akusove nchi.
Tunakuelewa vizuri. Hakuna vilifanya. Leo utatuletea nini? Eske juu ya kuna naso yako wewe si inatuhusu nini? Haituhusu.
Haituhusu.
Condamné, kila Kongole iko satisfait na kuna naso yake. Bale baine batano wenye balikutana kule Nairobi, baende baforme nchi yao nyingine, sisi tuko na yetu RDC. Tuchukue swala la mauaji. M23 wameua watu 39 huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, na hivyo FARDC kusema kwamba hichi kitendo hawatakifumbia macho, lazima watakishughulikia. Na hivyo sasa hivi harakati ziko nyingi za FARDC na wako wanaendelea kuwatafuta magaidi wa M23, na mapigano jinsi ulivyosikia kule mwanzo yako yanaripotiwa kila siku. FARDC iko inafanya kazi ambayo inastahili kufanya bakiwa wako na wazalendo. Swala ambalo ni swala nyeti ni swala la kikao kilichofanyika Kigali kati ya Paul Kagame na viongozi wa M23. Hebu tuambie hapo nini kilifanyika Kigali?
Hapo kulitishwa kikao cha dharura ambacho kilitishwa na Paul Kagame, rais wa Rwanda. Hiyo ni baada ya kuona kwamba nchi ya Rwanda ilishakuwa na perte ya watu wengi sana. Hii isionekane kwamba seme wakongomani ndio wengi wako nakufa katika vitu, lakini kila siku Rwanda inapoteza watu. Na kufuatana na hii habari ambayo tunazungumza kila wakati kwamba mwezi wa 5 Human Rights Watch ilionyesha mavideo, makaptiri ya mapicha ambayo kuonyesha kwamba ma cimetière ya maofisier inaongezeka kila siku, kila siku. Na ile ma cimetière inaongezeka, Rwanda wakufi sana, kuna vita yote, lakini wako wanafia Kongo, wandazikiwa Rwanda. Yani na kiaje
na wale ni wachache ndio wako wanabebwa.
Wanabebwa.
Kwa mfano wakianguka 20 banabeba 5.
Wanabeba 5 Na hiyo inaanza kuonyesha kwamba vita vya Kongo vinafanyika Kongo, lakini Kongo kufuatana hivi vita M23 inafanya kama Rwanda inakuwa cimetière, wanaenda zika kwao na unakutanisha effective inapunguka.
ile 15 inabakia mbolea.
Sasa kufuatana na hayo, kuna nchi mojawapo za kimataifa ambazo zinajirudia kumwanza mshauri Kagame kwamba anatakiwa atoshe majeshi yake nchini Kongo. Na dunia yote imeshaelewa kwamba Rwanda ndio kila siku anamchokoza Kongo. Na wakati mtu ana nguvu unamchokoza ataje kujibu. Siku atajibu hakutakuwa lawama tena. Yaani atakuwa anasema huyo ana ruhusa kumpiga kwa sababu yapata siku nyingi sana alikuwa anamuonea. Na hii ikaonyesha kwamba Paul Kagame aliitisha viongozi wa Corneille Nangaa wa M23, aliitisha wote kabisa, akamwambia kwamba hii inatakiwa Alisema kwamba selon effectif na habari zilizopo aseme 10,000 soda. Mais kwa utafiti wetu kama vile watangazaji, sidhani kwamba M23 ina 10,000 soda Mkongo. Haina. Hiyo ni ile kupiga mwingi, kwa sababu vita navyo vinachezewaka na psychologie. Unaweza sema kama kuna 90,000 soda, kumbe uko na 500.
Sasa hiyo imefanya hapa ma formation ya Chanzu na Rumangabo.
Ndio.
Wao wanapresente kama ni 9000. Wao mara wanapresente kama ni 7000. Ona sababu wenyewe ni ba
Wajawazito, wazee, aseme ndio komando anatoka Rumangabo.
Wazunguzungu, wadada mimba mimba, wazee ya watu na wale wote wengi wao wenye walikuwa mwa FARDC wako wanaanza kurudi.
Ndio. Na hii ikaonyesha kwamba Paul Kagame akamwambia kwamba vita lite inatakiwa kuendelea, kwa sababu vita anaona faida kwa upande wa vita, kwa sababu wakati dhahabu zinakamatiwa site minier zinarudia kwake, lakini kwa masuala ya kivita hivi yeye ahusika, anatumana tu jeshi lake, anatumana jeshi lake. Na ile akasema kwamba majeshi langu, akasema 10,000 soda yangu niko nayo Rwanda, nataka itosha kwa sababu na mimi huko effective inapunguka. Hata vile vile kuna mapicha ambazo tukipata muda tunaweza tukaonesha watazamaji wa Baraka One TV, ambapo formation militaire ilianzishwa katika mwanzoni mwa wiki hii ya jeshi la Rwanda, kuona kwamba effective inapunguka, wakaanza marecruitment tena ya bajene mule mwao, kwa sababu na wana effective ya kuchunga kwanza nchi yao inakuwa ndogo, Na wakaona umbe watoshe, na hii wakatoa shauri kwa viongozi wa M23 wafanye jitihada zote za kuwezekana mwishoni mwa wiki hii ama mwanzoni mwa wiki ijayo, kabla mwezi wa 10 hujamalizika, wafanye formation, wafanyishe formation obligatoire, wakamate vijana ambao watakwenda kuwafundisha mapambano ya kijeshi kwa kinguvu, ili wasaidie ile pengo ambalo litaonekana linaachwa na jeshi la Rwanda, wale vijana wazibe pale.
Inakuwa ndogo ya. Yaani hapo sasa ndo wanataka wafanye waache wakongomani wao wenyewe rebellion ya M23.
wao wapambane wao wenyewe, Ndio. Na hii ikaonyesha kwamba upande wa M23, viongozi wa M23 walikuwa hawana la kusema kwa sababu baba yao amesema. Isifiti kuexecute sasa neno.
Pale ni ndio tu mzee, ndio mzee.
Ndio mzee, tunasikia Pale vile ndio kazi itakuwa kwao mwishoni mwa wiki ama wiki ijayo.
Tunasikia.
Waanze kamata vijana kwa nguvu, kuanza kuingia ndani ya jeshi lao.
Kwa hiyo hapa ile main tendue ya chef de l'État inafanya kazi.
Ndio. Na hii inaonyesha kwamba M23 wanaanza shindwa kwenye mapambano, kote wanashindwa. Na hii wanaanza lalamika, angalia, wanaanza lalamikia opinion international kuonyesha kwamba angalia tuko tunaenda na mazungumzo na wenzetu ili tulete amani na raia, maridhiano mazuri, lakini angalia huku wanaendelea kwenye mapambano. Lakini tunaona kwamba ni siasa ambayo inatumikishwa kwa upande wa M23, wanapenda faida yao, lakini nchi ya Kongo na ni ya Wakongomani, sio ya M23.
So nafikiri tuishie hapo kwa mchana huu. Una nini la kumalizia hapo?
Huenda niseme shukrani na shukrani tena kwa viongozi ambao wanaongoza mji wa Resistance wa Uvira, kwa sababu habari zilizopo ambazo tunazipata chap chap kwa mida hizi ya kwamba kumeingia leo makamio za citerne za goudron ambao zitakwenda kumwangiwa katika barabara kuu ya taifa nambari 5 katika mji wa Uvira, ambao magaidi wa M23 walikuwa wanapambana gari mediatique kusema kwamba aseme mji umekamatiwa na goudron imefika ili tuanze ujenzi. Niseme pongezi kwa viongozi hao ambao wanafanya jitihada hizo goudron imwangike, hata vile vile kwa governor Purusi na wengine wa kizalendo ambao wanapambania mchi.
Okay, kwa Samuel kutoka Czech Republic, Ramakia Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajab, Kisi Kandeke, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, wote wakiwa wanasikiza Baraka One TV.
Niseme pongezi sana
Sijamsahau pia Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Asani Ramadhan, Asokolo Ayeba, King Sele, the only one king from USA. Mengine tukutana majira ya saa 12 jioni kwenye mitazamo yetu. Bye bye.